Mtakatifu Agostino yeye alikuwa ni askofu na daktari wa kanisa. Maisha ya Mtakatifu Agostino ni ushuhuda wa nguvu ya neema ya Mungu kuleta mabadiliko katika maisha yetu sisi. Maisha yake, ingawaje aliishi miaka mingi iliyopita, yanaangazia mapambano yetu wenyewe na matumainio ya kila mmoja wetu ya utakatifu. Kwa miaka mingi Mtakatifu Agostino alitafuta ukweli na furaha katika anasa za ulimwengu, lakini aliambulia patupu. Alikuwa mzungumzaji mzuri mwenye akili nyingi, lakini moyo wake ulibaki bila kutulia hadi alipoambatana na Mungu. Sala yake maarufu inasema, umetuumba kwa ajili yako e Bwana, na mioyo yetu haina utulivu mpaka ikae ndani yako. Tunabaki wa kuhangaika tu mpaka tutulie kwa Bwana. Kuongoka kwa Mtakatifu Agostino hakukutokea kwa ghafla, bali ulikuwa ni mchakato ulioainishwa na mapambano na maombi ya kudumu ya mama yake Mtakatifu Monika ambaye tulifanya kumbukumbu yake jana. Maisha yake baada ya kuongoka yalikuwa moja ya matunda makubwa sana kwa kanisa. Akiwa askofu wa Hippo, alihubiri bila kuchoka, aliandika na kutetea imani dhidi ya uzushi mbalimbali. Maisha yake yanatukumbusha kwamba hakuna mtu asiyeweza kufikiwa na neema ya Mungu. Hata tuwe tumepotoka kiasi gani, hata tuwe tumenaswa kadiri gani na dhambi au mashaka, neema ya Mungu inapatikana kwetu siku zote. Kumbe basi tumeitwa kugeuka kutoka maisha ya dhambi na kuambatana maisha mapya yaliyoletwa na Kristo. Pia safari yake ya kiakili inatutia moyo kutumia akili zetu katika huduma ya imani. Alidhihirisha kwamba imani na akili havikinzani, bali ni mbawa mbili ambazo kwazo roho ya mwanadamu hupaa hadi kutafakari ukweli. Tumeitwa kutafuta ufahamu na kuongeza ujuzi wetu wa imani na kuweza kuieleza na kuitetea kwa wengine. Ushuhuda wa maisha yake unakazia pia nguvu ya sala yenye kudumu, hasa maombezi kwa wengine. Maombezi ya Mtakatifu Monika kwa miaka mingi hatimaye yalizaa matunda katika uongofu wake. Hii inapaswa kututia moyo kuwaombea wapendwa wetu, hasa wale ambao wameanguka kutoka katika imani. Kamwe tusikate tamaa au tusipoteze tumaini katika upendo wa Mungu usiopungua. Mtakatifu Agostino alitolea maisha yake kufundisha, kuwaongoza na kuwatakasa watu. Sisi nasi katika miito yetu mbalimbali tunaitwa kujenga mwili wa Kristo, kushiriki habari njema na kuishi maisha yanayoshuhudia ukweli na uzuri wa imani yetu ya Kikatoliki. Basi tunapoadhimisha hii kumbukumbu, tuombe neema ya kuiga uongofu wake, tuombe neema ya ari ya kiakili na moyo wa kujitolea kwa kanisa na Kristo. Basi kwa kuwa sisi ni dhaifu, tuanze kwa kuomba msamaha ili tuweze kustahilishwa kuadhimisha fumbo hili takatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu.
Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Tuombe. E Bwana, tunakuomba uinue tena katika kanisa lako ile roho iliyomjalia Mtakatifu Agustino askofu, nasi tukishajazwa na ile roho tukuonee kiu wewe uliye pekee chemchemi ya hekima ya kweli, na tukutafute wewe uliye asili ya mapendo ya mbinguni, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele.